CCM oye! Dakika tatu nitajitahidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa ni dakika tatu basi niseme na viongozi wetu wote kwenye jukwaa itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwanadamu ama mtu yoyote anajulikana mara tatu. Ni vile unavyojijua wewe mwenyewe, wanavyokujua wenzako na Mwenyezi Mungu anavyokujua. Na ndiyo maana jana hapa ulikuwa unamuona mtu anakura 10 halafu analalamika. Unalalamikaje? Wenzako ndivyo wanavyokujua kwamba uwezo wako wewe kura 10. Unapata kura 100 unalalamika. Maana yake ni kwamba watu 100 tu humu ndani ya ukumbi ndio wanaokujua kwamba wewe una uwezo wa kazi ya mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Usilalamike. Nayasema haya kwa sababu mwenyekiti na makamu wako wote wawili, sijui ninyi mlikuwa mnajijuaje, lakini wenzenu hawa wanachama wa mkutano huu mkuu wamewajua kwamba uwezo wenu ni mkubwa. Zile kura ulizozipata mama mwenyekiti, wenzako ndivyo wanavyokujua. Kama wewe ulikuwa unajifikiria kwamba huna uwezo wa kuwa mwenyekiti, wenzako jana wamekuambia kwamba uwezo wako ni mkubwa, mshukuru Mungu wako. Kwa hiyo na mimi nachukua nafasi hii kuwapongezeni ninyi na kuwapongeza ndugu wajumbe wote wa mkutano mkuu. Kazi tulioifanya jana, tumekuja kuchagua kocha. Kuchagua jana ni Mama Samia. Msaidizi wa kocha ni Mheshimiwa Kinana, na kule Zanzibar ni Mheshimiwa mdogo wangu Mwinyi. Nakuita mdogo wangu, si unajua kwamba mzee Mwinyi baba yangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Timu ya usajili, hawa wajumbe wote hawa unaowaona ndiyo timu ya ushindi 2025. Kocha wewe. Hata kule Tanga tumepata kocha mzuri sana, tulikuwa na kocha Shekifu. Hey, amezidiwa. Tumepata mganga wa kienyeji amepita, anaitwa Rajabu. CCM oye! Kwa hiyo sasa salamu zangu ni kusema ndugu zangu, uchaguzi umekwisha. Kazi iliyobaki sasa tunajiandaa kwa ligi 2025 na 2025 tunashinda kwa sababu wapinzani wetu wamo humu. Ajenda zao ni mbili tu, ni katiba na tume ya uchaguzi. Kule kwetu Bumbuli hawashibi katiba. Wala mama yangu ukimuuliza kuna tume ya uchaguzi anakuuliza mbwa, yani ni nini? Shida yake maji, shida yake watoto wasome, shida yake afya, anavipata tatizo nini? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wapinzani wale tuliowaalika humu, na mmefanya vizuri kuwaalika, hamshindi 2025. Bwana Mtume anasema ukimsifu mtu mwenyewe akiwepo ni sawasawa na kumtukana. Lakini kama mnataka mchague mtu lazima mumsifu ili watu wajue kwamba ana sifa. Kwa hiyo hata wale wanaopinga wakisema tukisema umeupiga mwingi, ni nahau. Shemeji yangu na shemeji yangu pale ana tatizo na kuupiga mwingi, na kuna mwingine alisema hapa kuupiga mwingi ni Kiswahili cha mjini. Sio Kiswahili cha mjini, ni nahau. Kuupiga mwingi maana yake ni mtu aliyefanya kazi nyingi na kubwa, ni nahau. Mimi ndio mwenyekiti Wa makatibu wakuu wasaidizi, mimi mwenyekiti wao walinichagua jana. Tulimwambia Dr. Bashir, wewe uliwahi Magufuli, Dr. Bashir akasema ni bulldozer, wewe kakuita jembe. Wenzako sasa wameamua kutomuita jembe, wamesema anaupiga mwingi. Tatizo nini? Ajenda hiyo imeisha sasa. CCM oye! Bali nataka niwaambie, nimemsikia mjumbe mmoja hapa kutoka Pemba Kusini anasema mkuu wa mkoa ameupiga mwingi kama Dr. Hussein Mwinyi. Haiwezekani, wanaoupiga mwingi ni wawili tu, ni rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar. Mkuu wa mkoa anaupiga mwingi ana hela, mkuu wa wilaya anaupiga mwingi ana hela. Hata kuahidi kwenye kijiji mkuu wa wilaya kwamba nitaleta maji hawezi, anakuja kwa Mama Samia. Sasa nani kaupiga mwingi? Msichanganye mambo, ninyi wengine wote ni majembe, wanaoupiga mwingi ni wawili tu katika nchi hii. CCM oye! Mama Mndeme, umesikia? Mama Mndeme, bosi wako Chongolo anayeupiga mwingi unaweza kusema ni Chongolo, sio wewe. Wewe ni jembe. CCM oye! Kwa hiyo nimepewa dakika 5, lakini mama nisamehe. Nataka niwaambie kila anayesimama hapa anasema tunakuhakikishia kwamba 2025 utapata kura nyingi. Sasa tuazimie leo katika yale maazimio tunayoyapitisha kwamba 2025 mgombea Samia na Chongolo. Usijali kanuni, kanuni tumeandika sisi. Usijali katiba, katiba tumeandika sisi. Kama ninyi sio wanafiki, ni watu wa kweli, tunaamua leo katika yale maazimio. Mbona wengine hampigi? Tunaazimia leo 2025 mgombea urais ni Mama Samia Suluhu Hassan, lakini unasimama unasema kura ni zako, umeazimia. Halafu Chongolo unaogopa kanuni. Kanuni si imeandikwa na sisi? Katiba imeandikwa na nani? Atakaye tuuliza nani? Na wazee wa chama ni sie ndio tunaosema kina mzee Malecela. Baba yangu una neno, shikamoo. CCM hoye! Tuazimie leo mama, wala msiogope. Mama Samia Suluhu, kama hujui, wewe ni amana na zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa familia yako kule kijijini. Wewe ni amana ya Mwenyezi Mungu na zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa Watanzania. Wewe ni amana na zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa Chama cha Mapinduzi. Na Mwenyezi Mungu hawezi kuichukua dhamana hiyo upesi. Ukiondoka kabla ya 25, Mungu atatupa mtu mwingine. CCM hoye! Mama zamani, sio kwamba nakutakia mabaya. Watu wazuri hawafi. Ndio maana Kinana bado yupo. Ndio maana Jakaya bado yupo anadunda. CCM hoye! Kocha tumempata, wachezaji ni nyie. Sasa tuombe, ili mradi uchaguzi umekwisha. Tunapoondoka hapa tunakwenda kujipanga kwa kazi ya ushindi 2025. Mungu humpa amtakaye na humnyima amtakaye. Nyinyi mliokosa jana msinune. CCM oye! Ndugu Jakaya, muda umekwisha, lakini nataka nikwambie CCM, Simba wamefukuza kocha, timu ina mgunda, lakini Nabi naye anakalia kuti kavu, maana kashindwa na Ihefu. CCM hoye! Unapochagua kocha mzuri una hakika ya ushindi.
Mama Samia, nakupongeza. Hata wale wenzako akina Jakaya walipokaa wakasema wakutunuku shahada, wewe mwenyewe ulikuwa hujui kwamba una sifa za kuwa daktari, lakini wenzako wakajua, ndio maana wamekutunuku. Na mimi ningekuwa na chuo changu ningekutunuku, lakini kwa kuwa ni chifu ya Wasambaa, ni chifu wa Wasambaa na kutunuku Mamrugu. Baada ya hayo, ndugu zangu, mnisamehe, tumepewa dakika 3, lakini nawaambia kama sio wanafiki, kama ninyi ni watu wa kweli, leo mtaazimia kwamba 2025 Samia, na wale wanaoumendea mate ndio yataisha. Kwa hiyo ndani ya chama chetu hakuna fulani anautaka fulani atautaka, maana leo tumeamua. Nimeyasema kama mzee, kama mwanachama, kama toboa tobo, nimetoboa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Rais Samia.
CCM oye! Mzee Makamba oye! Katibu alikuwa ananiambia wakimaliza mjadala tuwe na burudani alafu tuendelee. Nikamwambia ngoja tumsimamishe Mzee Makamba, burudani itoshe. Mheshimiwa Anna Makinda.